Kawaida.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kawaida.
Niko poa kabisa.
Burudani kabisa naona kwa nadra, yani kwa mbali dakika za jioni.
Ni kawaida hata kwenye ligi kuu waga hivyo hivyo, dakika za jioni ndio kawaida. Hii sio msemo wa kawaida. Huu uwanja kidogo kiukweli kwamba tunakuwa kama tuna nuksi naye. Ambao uwanja hauko kwetu sisi, sio mbashara kwetu sisi. Kwa hiyo niseme kikubwa zaidi kufika fainali, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yameenda basi.
Ihefu amewapa kama changamoto baada ya muda mwingi mkiingia tu goli goli, lakini sasa tumeona wamepambana na kuweza kuwafanya muone kama hii kweli ni nusu fainali.
Mimi niseme kwamba Ihefu amejitahidi kwa kweli kwamba hii ni mechi ya nusu fainali, kwa hiyo lazima mtu ajipange. Kwa kweli Ihefu amejipanga na tumewaona utofauti wao uko wapi, kila kitu kiko wapi. Tumeona mpaka dakika 120 na tujategemea. Sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa wadau wa Dar es Salaam Young Africans tutegemea kwamba ngoma itakuwa dakika 90, sisi na goli 2 au goli 3. Lakini wenyewe kumbe walijipanga kujua kwamba tunaenda kupambana, tuko kwenye sehemu gani, kwenda kuweka heshima gani. Kwamba wao wenyewe walikuwa wanataka vile vile waweke heshima. Kutoka na wakitoka hapo wanaenda kucheza kombe la shirikisho. Lakini Mungu si asimani, ilikuwa sio zali lao. Na umeona kabisa. Ingawa ni kweli kwamba niwape sifa kwamba Ihefu amecheza mpira. Tumeona tumezidiana uhalisia fulani, lakini mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Na ndio maana tumeonyesha nia ya ukubwa atabaki kuwa mkubwa. Lakini kiukweli tuwape pongezi kwamba Ihefu amecheza mpira mzuri na tumepambana na wenyewe wanajua kwamba tumewapambania Dar es Salaam Young Africans mpaka kufika katika dakika 120. Hiyo kiukweli na hapa pongezi lao, siwezi kuwaficha.
Fainali na Azam FC, na jana Feitoto alihojiwa akasema yoyote atakayekuja aje.
Mimi niseme, ushasema kwanza Feitoto. Mtoto mdogo kazi yake hawezi kulala na hela, mtoto mdogo yake minepi. Huyo ni mtoto Faisal. Mwache azungumze, yeye kazungumza basi mwache azungumze. Sasa nimwambie kwamba amekutana Dar es Salaam Young Africans katika fainali ambayo tutakutana Manyara. Mimi nimwambie na namhakikishia kwamba huyu amenisumbua, yeye hatanisumbua. Mimi yeye nitamchukua ni mtu wa kawaida. Kama yeye atakuwa anafungwa basi kwangu mimi namchukua kutoka. Kwa hiyo nimwambie kwamba Manyara tarehe 2 Afe Masai Afe Mang'ati. Hao mimi ndo makombe yangu. Hao ni makombe yangu mimi ambaye kuidhinisha kwamba niko vizuri. Kwa hiyo mwache azungumze, mpe faida kwake. Lakini hakikisha kwamba atoki Manyara na kombe narudi Dar es Salaam.
Shukrani mwanangu.
Asante.